Alright. Mchungaji Boniface Makanda, ile meza yetu ndio hii.
Naam, ndio hii hapa.
Ndio hii tunazungumza.
Amen.
Sasa unajua nini?
Naam.
Maswala ya ma relationships na mapenzi na mambo kama hayo.
Mm.
Lakini kuna watu machache, na kuna watu ambao naomba leo uweze kuwazungumzia kwa mtazamo wa mchungaji.
Imechacha. Mhm. Naam.
Mtu amekwambia sikutaki, lakini wewe uko pale umekwamilia, umemkwamilia, umemkwamilia, unajua na kabisa unaona ya kwamba huyu mtu hanitaki.
Mhm.
Unaona haya mambo ya wewe umeachwa, hutaki kuachika.
Mhm. Mhm.
Unajua haya, umeshaanza kumfuata, umemfuata huyu mwenzako, kama ni jamaa umeanza kumfuata huyu dada, kama ni dada umeanza kumfuata huyu jamaa, unaangalia leo ako na nani, unafuata mpaka kwa mtandao, ati ameandika vipi, unaanza, unajua yani wewe mumeachana tu kwa roho nzuri, lakini wewe hutaki kuachwa, umefuatilia, umeharibu mpaka uhusiano ule mwingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wacha kuwe na harusi, unaanza unamtishatisha, wewe fanya hiyo ndoa, utaona vile nitakufanyia kwa harusi. Ni nini hii?
Nitakuja kuharibu.
Nitakuja kuharibu.
Unajua desperation ni mbaya sana, na hii kitu ya desperation, kuna watu wanadhania kwamba mtu akikuacha yeye ndio alikuwa final, yeye ndiye alikuwa alpha na omega.
Desperation kabisa. Yes, mwanzo na mwisho.
Wakati mwanzo na mwisho, wakati mtu amekuambia sikutaki na sikupendi, the best thing you should do, thank God. Ni kwa sababu hujui ni shetani gani Mungu amekuondolea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu wakati unakatalia na kukwamilia, huyu mtu atatake advantage, ataanza kukutesa na kukusumbua. Ni kwa sababu gani? Anaona kwamba hakukupenda, ulijilazimisha kwake. Hivyo basi ataanza kukutesa, ataanza kukusumbua, kukuumiza, alafu wewe utakosa yule ambaye anakupenda vikamilifu.
Ndio.
Maana wakati una waste your time on this person, someone else ambaye ni wako Mungu amekupangia anakupita.
Yes.
So wakati unapoona mtu anakuacha, hujafanya makosa yoyote na kuna, lakini amekataa tu anakuacha na pack vile anakutoroka anaenda. You don't know what the Lord is saving you from.
Anza kuimba haleluya.
Anza kuimba haleluya, ushukuru Mungu.
We, yes.
The best is coming. Wacha nikupatie story moja. Kuna ndugu moja ambaye alipenda dada fulani, akampenda sana. Huyu dada kumbe alikuwa anamtumia tu huyu ndugu amsaidie kulipa school fees yake amalize. Baada ya kumaliza kulipa tu school fees hivi, huyu dada akaenda missing. Akaambia huyu ndugu, kama ni pesa nitapata kazi, nitakulipa, nitakurudishia. Huyu ndugu akajaribu, akakataa. Baadaye huyu ndugu akaamua akaja kwa maombi. Tukaomba na yeye. Baada ya kuomba na yeye akaamua akaachana na huyo ndugu. Okay, ilikuwa ni kidonda ambacho hakikuwa kinapona kwa haraka.
Yeah.
Kilimsumbua sana. Kumbe huyu dada ameona mtu mwingine ambaye ana pesa kuliko huyu.
Aha.
Kumbe tabia moja ya huyu dada ni kutokuwa mwaminifu.
Ndio.
Sasa Mungu alijua kwamba because huyu jamaa anataka afanyie Mungu kazi, huyu msichana ni wale hawaridhikangi, hawezi kuwa mwaminifu.
Ndio.
Kwa hivyo huyu dada akaenda akaolewa na yule ndugu mwingine. Na kwa sababu ya tabia hii akaanza kutembea nje huku na huku na huku na huku, akapata magonjwa ambayo hayaponi, akaletea huyu mume wake.
Oh, oh, oh. Oh. Oh.
Baada ya muda kidogo ikajulikana huyu mume wake ni mgonjwa, maana alikuwa anataka kuchukua visa ya kwenda mahali fulani, walipopima akapata ni mgonjwa. Akaenda kuuza magonjwa imetoka wapi, ikapatikana imetokana na bibi. Walipofuatilia akapata bibi hata akiwa ameolewa amekuwa akizurura zurura akifanya mambo mengine kama haya.
Hey.
Sasa huyu dada ndio huyu ndugu akamwambia, kwa hivyo hii ndio sababu uliacha ule ndugu, maana ule ndugu alikuwa anataka akae pamoja naye kwa uaminifu. Ilipojulikana hivyo, huyu dada akaachwa. Alipoachwa, huyu ndugu akakuja akasikia yule dada ambaye alikuacha leo hii anameza matembe, kwa hivyo ni mgonjwa. Huyu ndugu hakulia tena, alikuja akasema, Pastor, asante kwa kunishauri.
Yeah. Imagine.
Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa.
Asifiwe sana Mungu.
Kwa hivyo Mungu akawa amemuokoa.
What?
Kwa hivyo ukiona mtu anakuacha, tafadhali paki vitu zako vizuri, usiende katoloni kuomba na kufunga.
Yeah. Ehe.
Toka kwa polepole, ukiimba wimbo haleluya, ametenda mema, enda zako.
Ndio.
Kutana na Bwana Yesu kule mbele, tutakutana pale mbele.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kwisha maneno.